Nilimsikiliza pia kiongozi wa dini ya Kiislamu alisema tupo tayari kukata vichwa. Mimi naomba nionye pia hapa, tusifike huko ndugu zangu viongozi wa dini, tuwe ni watu tunaoadilisha, tunaokemea. Kamwe tusiweke petroli katika haya ambayo yanatokea na madhara yake akaja kuwa makubwa.
Tunasema hivi, this time hatuwezi kuwa silent, hatuwezi kukaa kimya. This time tumejipanga kabisa, na mtaona kama nafikiri masala hao watakaoingia sasa waingie, alafu mtasikia kitakachotokea. Mtasikia, mtasikia, wala hatutanii. Tumejipanga kweli kweli, kwa sababu tunahitaji nchi kweli iwe na amani, lakini tuheshimiane. Sisi sio kwamba tunaitetea serikali, lakini tunashangaa, mbona hii haki haitetewi kwa usawa? Mbona watu hawa akiwa Muislamu akifanya jambo linaweza kweli ikawa ni baya, kwa sababu mwanadamu akufanya nini? Hajakamilika. Lakini mbona nguvu inayotumika hawaitumii nguvu ya namna hiyo akiwa Mkristo tena Mkatoliki? Mbona nguvu hiyo haitumiki? Kwa nini nguvu hiyo inatumika akiwa Muislamu tu? Hii inatupelekea mashaka.